Mama wa Hamisa Mobetto amefanyiwa mahojiano na Clouds FM na kuthibitisha kwamba tayari mwanae na Aziz-Ki wameshafunga ndoa muda mrefu. Kilichobaki ni ile tu kwamba sherehe na watu wengine waone, lakini swala la ndoa limekwisha kamilika muda mrefu.
Amani.
Jamani, asante. Kuna watu wana hofu, wanahisi pengine ndoa imeshafungwa kabisa, maana ndoa za Kiislamu ukiona natangazwa hivi kwa ukubwa, ujue tayari washafunga ndoa kimya kimya, kupisha husda.
Ndoa ni siku nyingi kwa kweli, ila sasa si ya kuhalalisha hivyo, lakini ile ndoa yenyewe ni siku nyingi.
Ilishafungwa. Mwenzangu Husda. Watu wana mambo mengi.
Na huko zao.
Kwa hiyo Mama Mobetto, hiyo ndoa ilifungwa kimya kimya, hakuna hata mtu yote alioalikwa.
Sasa sisi hapa si nyumbani kwao.
Nasema ilifungwa kimya kimya, hakuna watu walioalikwa, ilikuwa ni nyinyi tu.
Walikuja baadhi ya watu wa familia, familia yake ni familia ya GSM, kwa hiyo wapo familia waliokuja.
Ndugu wa karibu. Ah, sawa sawa.
Sababu mwanzo walikuwa wawakilishi kutoka GSM waliokuja kuleta posta. Kuna shughuli nyingine mbili mbili ngapi ziliendelea hapo katikati kabla ya hii kwa live.
Kwa Mama Mobetto tunasema kinachoendelea hapo ni sherehe sherehe tu, lakini jambo jambo lishapita.
Ni sherehe sherehe. Azizi na Hamisa ni mke na mume tayari muda mrefu.
Oyo, wenye husda na husda zao.
Tena wenye chuki na chuki zao.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni kama miezi mingapi tangu imefungwa?
Miezi Hamisa baada ya kutoka kwao kulikuwa fika miezi 4 hivi nadhani. Mambo mengi naona hayo mavideo ni muda mrefu vitu vilishafanyika.
Kwa hiyo wamefunga ndoa ni
Ni vitu ambavyo sasa hivi tu viko program, lakini vitu vingi vilishapita.
Basi kwa ufupi tusikuchoshe, asante sana mama, hongera.
So huyo ni Mama Mobetto akiwa anahojiwa na Clouds FM kupitia kipindi cha Leo Tena, na hapo anathibitisha kwamba ndoa imefungwa kitambo kama miezi 4 iliyopita. So hata hizi video na picha ambazo zimeanza kusambaa ni picha za muda mrefu, lakini wameamua tu kwamba wafanye sherehe sasa hivi walau watu nao wajue kwamba Hamisa na Azizi ni mke na mume. So hongera sana kwa Hamisa Mobetto, sio jambo dogo unajua kuingia kwenye ndoa, manake umeamua kujicommit kabisa kwamba huyo ndo wako wa milele. So Aziz-Ki naye umesikia hapo kwamba waliokwenda kumtolea posa ama watu waliowatuma ni wawakilishi kutoka GSM. Wamekuwa kama ni wazazi wake hapa wakimlea kwenye timu ya Yanga, lakini pia kwenye maisha mengine binafsi. So hongera sana kwao, na nini la kusema hapo chini kwenye sehemu ya comments, ila nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.